Sogezea staili za kuingiza uume kwenye uke wa mwanamke kwa wanaume. Kuna staili za wanaume ambazo unatakiwa kuzifahamu kuwa unaingizaje uume au unafanyaje. Staili ya kwanza ya kuingiza uume kwa mwanaume, kuingiza katika uke wa mwanamke, hakikisha kama mwanamke amelala chali kifo cha mende, unapiga magoti alafu unamshika miguu hapo unaanza kuingiza uume hivi. Hiyo ndio staili ya kwanza ya mwanaume kuingiza uume. Hakikisha mwanamke kama amelala chali au kifo cha mende, unamshika miguu kama unamshika miguu, alafu unaanza kupampu hivi. Ndio staili ya kwanza ya kuingiza uume. Staili ya pili ya kuingiza uume kwa mwanaume katika uke wa mwanamke ni staili kama amelala nani umastaili, ni vizuri zaidi ukamshika miguu hivi alafu ukawa unaenda naye kwa hivi. Ni staili ya kwanza ya kuingiza uume au staili ya pili ya kuingiza uume kwa mwanamke katika uke wake. Kwa hiyo ni staili ya pili ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Pia staili ya tatu ya kuingiza uume mwanamke kama amelala au amekaa dog style, unatakiwa umbitue makalio alafu uingize uume, alafu unakuwa unazungusha kiuno. Unazungusha kiuno. Kwa hiyo hii ni staili ya tatu ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ya staili ya tatu hii hapa, mwanamke akiwa amelala au amefanana kama dog style, basi unabitua makalio yake alafu unaingiza uume taratibu. Unaingiza uume taratibu. Hii ndio staili ya tatu ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua mwanaume kuwa kuna staili za kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Staili ya nne ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke, mwanamke akiwa amelala kiubavu ubavu, na wewe pia unatakiwa kulala kiubavu ubavu, lakini hakikisha unamshika mguu mwanamke alafu unakuwa na pampu kiasi, yani una pampu taratibu, alafu unakatika wewe mwanaume. Kwa hiyo ni staili ya kuingiza uume katika uchi wa mwanamke, unakuwa unakatika taratibu, unakuwa umemshika mkono, hakikisha unakuwa umemshika mkono na miguu, unambitua kwa juu, alafu unakuwa unaingiza uume, unakatika kiuno, unakatika kiuno. Pia staili ya tano, mwanamke kama amekalia kiti, hakikisha unasimama hivi alafu unachuchumaa kiasi ili hizi yani miguu igusane na makalio ya mke wako, alafu pia usiwe mrefu zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kama mwanamke amekalia kiti, hakikisha unachuchumaa kidogo alafu unamshika mabega, unaanza kupampa. Hii ni staili ya sita ya kuingiza uume katika uke wa mwanamke. Pia staili nyingine, kama mwanamke amekalia kiti alafu amesogea kwa mbele hivi, hakikisha unamshika miguu, umeona, unamshika miguu kiasi, alafu una bendi kidogo, alafu unakuwa unaingiza taratibu. Hii ni staili ya saba ya kuingiza uume katika uchi wa mkeo. Pia staili ya nane ya kuingiza uume katika uchi wa mke wako au uke wa mke wako, kuna staili ambayo mwanaume anatakiwa akae hivi, alafu unakuwa uume umesimama. Kwa hiyo mwanamke anakalia uume. Kwa hiyo akikalia uume, alafu unakuwa unakata kidogo taratibu, sio sana, unakata kidogo taratibu. Kwa hiyo hii ni staili ya saba ambayo unatakiwa kuifahamu kuwa unapokuwa unaingiza uume ufanyeje. Pia staili ya nyingine ya mwisho kabisa, mwanamke mfano amesimama kwenye ukuta, alafu yani mfano kama huu ni ukuta, anakaa hivi, anabana ukuta alafu anasimama hivi. Kwa hiyo hii staili wewe mwanaume unatakiwa umsogelee alipo karibu yake, alafu unachuchumaa kidogo, unabidi kidogo, alafu unashika uume wako unaingiza katika uke wa mwanamke. Jinsi unapokuwa na pampu, hakikisha unampa stamina kumshikilia vizuri ili asiweze kudondoka, yaani ili asiweze kuegama kwenye ukuta na uume ukachomoka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuna staili ambazo unatakiwa kuzifahamu wewe mwanaume jinsi ya kuingiza uume. Nafikiri umeweza kufahamu kuwa ni staili gani za kuweza kuingiza uume katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa hizo ndizo staili fasaha za kuweza kuingiza uume katika uke wa mwanamke na mwanamke akafurahia zaidi. Tambua kuwa unapoingiza uume kwa ufanisi zaidi, unafanya mke wako kuamini kuwa ni mtundu zaidi katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua hilo ili uweze kunusuru ndoa yako pamoja na mahusiano yako. Kwa Hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna staili za kuweza kuingiza uume katika uchi wa mwanamke na mwanamke akapata raha zaidi. Na itambulike kuwa baadhi ya wanawake wengi wanapata matatizo makubwa kuwa unakuta mtu anafanya mapenzi kwa kuumia, ni kwa sababu watu hawafahamu jinsi gani ya kuweza kuingiza uume katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo nimeweza kusogezea kuwa ni jinsi gani au ni staili gani ambazo unatakiwa kuzifahamu ili uweze kuingiza uume katika uchi wa mwanamke na mwanamke akafurahia zaidi tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Lengo la kipindi changu cha Mahaba Style, nataka nikufundishe wewe juu ya mastaili mbalimbali za mapenzi na kuweza kunusuru watu mbalimbali waliopo katika ndoa na katika mahusiano. Kwa hiyo ni vyema zaidi kama una mpenzi au una mume wako au mke wako, ni vizuri zaidi kama umesubscribe, basi unamshirikisha mwenza wako asubscribe ili aweze kujifunza mambo mbalimbali, ili mnapokuwa katika faragha muweze kupata raha zaidi kwa kutokana na Isaac kuwafundisha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawashirikisha ndugu zako, marafiki zako, akabofya alama nyekundu andikwa subscribe ili muweze kujifunza mambo mbalimbali ya mapenzi mubashara. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.